And we just want to share a word from God kwa ajili ya maisha yako. Let us know where you are watching us from. Na kama vile nilivyosema, we are here to encourage you. And apart from that, give you a word from God in season. Neno ambalo litakalo badilisha maisha yako. Biblia inasema kwamba wanadamu hatutaishi kwa mkate tu, lakini we live by every word inayotoka kwa kinywa cha Mungu. And I feel in this season that God has a word for us as individuals, as a nation. Tuko katika nyakati ambazo ni nyakati mzuri, nyakati ambazo imani yako inaweza sasa kupitia changamoto zilizoko ikajulikana. Unaweza ukajua where you are in life, especially wakati shida zimekuja. Shida zinaweza zikakusaidia kujua who you have become katika maisha. Na vile nilivyosema sometime earlier, shida zinaleta the best out of us. Unfortunately, shida si nzuri, lakini ndiyo channel mojawapo ambapo tunaweza kupata kujua actually ndani yetu tumekuwa nani. Jioni ya leo I'll be very brief, but I have a word that I feel in my spirit is a word for this season. Neno ambalo naamini linaweza likaleta uamsho katika mioyo yetu. Na every time neno la Mungu linatoka, the word of God has power to change maisha ya mtu, na mtu hubadilika inside out. Mtu huanza kwanza kubadilika ndani. Wakati ndani ya mtu kumebadilika, it will begin to show from the outside. The same way wakati unaona mtu ako na shida nje, shida mara nyingi huanza ndani ya mtu. Hapo ndipo mahali shida huanzia. Na ndiyo kama kuna maeneo muhimu ambayo unastahili kuyashughulikia ni ndani yako. Ndani yako ndiko kunakotoka mambo. Hapo ndani ndio kunakaa mambo ambayo yanastahili kutoka kwako. Yakitoka kutoka ndani, nje haina shida. And I want to talk tonight about overcoming the issues of life. Overcoming the issues of life. Na naongea hii sio tu kwa sababu ya the times that we are living in. Nilisema na bado ninarudia ya kwamba my main focus as I share the word of God sio tu kwa sababu ya jambo hili la corona, lakini my main focus is to build you katika maisha yako, because even this itakuja na itapita, and you have a life to live beyond this. Na kwa hivyo naongea na wewe with an understanding ya kwamba you have a life beyond corona. Nimeona mbali kule na nimeona Mungu akitusaidia na nimeona Mungu akituondolea mambo haya ambayo yako, na kwa sababu ya hiyo silengi tu maisha yako ya leo, nalenga maisha yako ya kesho. Nikifaulu kwa neema ya Mungu kukuweka katika barabara iliyo sawa ya kiroho, ninajua hata kesho na kesho kutwa kile kitakachokuja utakuwa na uwezo wa kutosha kutoka kwa Mungu kupitia neno lake kuweza kuishinda. Na kwa hivyo ninapoongea kuhusu issues of life, I understand kwamba kuna mtu ambaye si mgonjwa wa corona, lakini labda nyumba yake iko na shida, ako na shida kwa marriage. Kuna mtu si mgonjwa wa corona, lakini labda maisha yake kuna laana fulani inamsumbua. Kuna mambo anapigana nayo tofauti na hii tunayoipitia. Na kwa hivyo ninaongea in general kuhusu issues that we are dealing with in life. Life is about issues. And in life we have issues that we are dealing with. Kila mtu ako na mambo ambayo kwake ndicho kinachoweza kikawa kinamsumbua. Even now as we are grappling with this issue, this pandemic, kuna watu focus yao ya maisha hata sio hiyo, kwa sababu they have some other areas of their lives ambazo wanaweza wakawa wanapambana nayo. Na issues of life zinakuja.
Na watu wengi hawajawahi kuweza kushughulikia the issues of life kwa sababu hawakujua how to deal with the issues of life. Na vile nimesema, life is full of issues. Kuna watu wana pesa lakini hawalali. Kuna watu hawana pesa, that is their challenge. Kuna watu wana kila kitu wanahitaji, lakini kuna area fulani ya maisha yao ambapo hapo ndipo area ambayo they are going through difficulties. Na kwa hivyo life has issues. Na hizi issues za maisha, kuna watu wamejua by the help of God na wamewahi kushinda mambo hayo yanapokuja kwao. Lakini kuna watu ambao hawakuweza kuishinda kwa sababu hawakujua mambo yakitokea vile yametokea, nitafanyaje? Nitajitoaje kwa mambo kama haya yakinipata? Nataka uelewe kwamba kuna watu wengi ambao Mungu anaweza akawategemea tu wakati mambo ni mazuri. Kuna watu wa aina hiyo wanaweza wakategemewa na Mungu wakati tu mambo ni mazuri, wakati kuna baraka, wakati mambo inaendelea sawa. There are such people in life. Wanaweza wakawa rafiki zako, wanaweza wakawa watu wa karibu na wewe, lakini unajua hawa ni watu tu naweza nikawategemea wakati mambo ni mazuri. And in life there are such experiences. Wakati ambapo watu wamekuwa na challenge na wametorokwa na wakajikuta wako peke yao. In fact, ndio wakagundua kwamba watu wengi waliokuwa wanafikiria ni marafiki zao, kumbe walikuwa marafiki wa uzuri. Na kwa hivyo kuna watu wengi vile vile hata katika mambo ya kiungu ambao Mungu anaweza tu akawategemea wakati mambo ni mazuri. Wanaweza wakaaminiwa na Mungu wakati mambo inaendelea ikiwa sawa, lakini shida ikiingia wanabadilika. Ukisoma maandiko Deuteronomy chapter number 8, maandiko yanasema Mungu aliwaacha waone njaa na waone kiu ili kujua yale yaliyokuwa ndani ya mioyo yao. Na ukweli ni kwamba Mungu aliona kile walikuwa wako nacho ndani ya mioyo yao. Kwa nini? Kwa sababu wakati mambo yalipoharibika waligeuka. Watu wale wale walioona Mungu wakafurahia Mungu vile alivyowashindania. Wakati wa njaa, maandiko yanasema walinungunika, wakagombana. Maana wakati wa shida iliwafichua kujua kile tayari walikuwa wako nacho ndani ya mioyo yao. Na Mungu, maandiko yanasema God proved them. Mungu akajua kumbe hawa ni watu ambao ni wakati tu wa uzuri. Maombi yangu ambayo ninaomba ni kwamba usiwe mtu unaweza tu ukategemewa na Mungu wakati mambo ni mazuri. Kuna mtu mmoja kwa Biblia anaitwa Ayubu. Ayubu ni mtu ambaye Mungu alimjua wakati mambo ni sawa na wakati mambo haikuwa mzuri. Alitegemewa na Mungu upande wote, ya kwamba he can walk with the God through challenges even when things are not in the right place zinazostahili kukua. Sasa swali ni kwamba je, Mungu anaweza akakutegemea wakati mambo si mazuri, wakati mambo inakaa si sawa? Can God trust you na challenges za maisha? Na hivyo ninapoongea hivyo, ninaongea hivyo with the understanding ya kwamba challenges zinaweza zikasukuma mtu. Now, nataka ujue kwamba sehemu muhimu ya maisha yetu kama watu wa Mungu ambayo hatustahili kuisahau ni sehemu ya msalaba. Yesu aliongea Luke chapter number 14 akisema, na mtu akitaka kunifuata, akasema kwanza ajikane mwenyewe, kisha achukue msalaba wake anifuate. That is an indication ya kwamba kuna mahali pa sacrifice, even masaa ya kutumikia na kufuata Mungu. Kuna mahali ambapo ni mahali pa msalaba. Msalaba ni ishara ya sacrifice. There are things ambazo utakubali kuyapitia kwa sababu ya uokovu ama kwa sababu ya Mungu.
Utabeba misalaba mingine. Na misalaba hii ninayoiongea ni issues za maisha ambazo mtu katika maisha haya lazima ajue ya kwamba hutokea. Mtu hapangi kupitia mambo magumu, mtu hapangi kupitia mambo mabaya, lakini mambo hupata watu katika maisha. Nilikuwa ninaongea na mtu na ni mtu mzuri kulingana na yeye, na akaniambia mimi sitaki maneno na watu, mimi huwa sina shida na watu, nataka tu kumind maisha yangu. Na nikamwambia ni sawa hivyo kutomind maisha ya watu, lakini kuna watu wanaotaka maneno na wewe. Hata kama wewe hutaki maneno na wao, ni wao watakutafuta, wanataka maneno na wewe. So that means kuna mambo yatakuja kwa maisha yako ambayo haukuwa umeyapanga. Like now, mambo yametokea ambazo hatukuwa tumejua, hatukuwa tumeyapanga, yametukuta. Na yakiwa yametukuta namna hii, lazima tujue vile ambavyo tunavyoweza tukatoka kwa mambo haya. Kuna njia ambayo ukiifuata mwisho wake huwa inakuondoa kwa hali fulani, na kuna njia ukiifuata mwisho wake inakuingiza kwa tabu. Jeremiah chapter number 6 verse 16, yes I believe so. Inasema kwamba rudini kwenye makutanio ya njia, mkaulize njia, mapito ya zamani, mkaulize njia. Na anasema mtaifuata, mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hivyo there is a path that you can follow in life. Na unajua mwisho wa hii lazima mtu atatoka kwa shida. And we want to learn from the word of God mambo ambayo yanaweza yakatusaidia tuweze ku overcome issues and challenges zile zinakuja katika maisha yetu. Amen. Nataka tuanze kwa kusoma kitabu cha Jeremiah, Jeremiah chapter number 12. Overcoming the issues of life. Jeremiah chapter number 12. Nitasoma leo kwa Kiswahili na story inaanzia verse number 1, lakini nitasoma from verse number 5. Maandiko inasema hivi: ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu, nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Na ijapokuwa katika nchi ya amani uko salama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani? Ati ikiwa umepiga mbio pamoja na hao wanaoenda kwa miguu, nao wamekuchokesha, basi wawezaje kushindana na farasi? Ni mahali ambapo mtumishi wa Mungu anaitwa Jeremiah alikuwa na wahudumia watu ambao maandiko inasema walikuwa frustrated. Ukisoma verse number 1, waliona ndugu zao ama sehemu ya watu wao waliokuwa katika utumwa ama shida, wenzao Mungu aliwatembelea, wenzao Mungu aliwaondolea shida, marafiki zao na watu wa jamaa zao. Lakini wao wakaona wamebaki kwa shida, wakaona mambo yao imebaki pale pale, na wakaanza kuwa frustrated kwa sababu waliona wengine wanaendelea, waliona wengine mambo yao inaenda mzuri. Ukisoma kuanzia verse 1 ukielekea hapo chini, na wakawa wako frustrated. Sometimes we get frustrated tunapoona watu wengine ambao kulingana na sisi we consider maybe hawaishi maisha mazuri kama sisi, mambo yao ikiendelea vizuri. And Jeremiah, watu hawa wakawa wako frustrated na hiyo, wakawa wanajiuliza na sisi kwa nini Mungu hajakuja kututembelea? Na response ya Mungu ndio response ambayo nataka usikilize vile Mungu anavyowajibu. Wakati Mungu alipokuja kwa Jeremiah na Mungu akawa anaongea na wao, Mungu akawa na swali kwao.
Akawa anawauliza, kama mumeenda na hawa waendao kwa miguu na mumechoka, wamewachokesha, na je, mukianza na hao wa farasi, mukichokeshwa na watu wa miguu, watu wa farasi wakija, si mutalemewa? Nataka nikupe background ya mambo haya. Wakati huu majeshi ya Mungu au wakati huu mambo ya vita, kulipokuwa na vita, askari ama jeshi lilikuwa liko na vikundi viwili. Kikundi cha kwanza kilikuwa ni kikundi ambao wanaitwa footmen. Footmen ni foot soldiers. Walikuwa wanatumwa kwanza kwenda vitani, wanatangulia mbele, na kisha hao wengine ambao walikuwa na mafarasi walikuwa wanakuja nyuma baada yao. Na uelewe, wakati huo mafarasi ndio walikuwa kama tank wa sasa. Mafarasi ndio walikuwa ni weapons ambazo zilijulikana ni sophisticated. Na kwa hivyo walikuwa wakienda vitani wanaachilia footmen kwanza. Footmen walikuwa wengi, askari wa kutembea na miguu, na assignment yao ilikuwa ni kuchokesha maadui. Nimewahi kuona wakati kuna fujo katika nchi, wakati maaskari wanaenda kuzima fujo, kuna kile tunaitanga running battles, watu wanakimbizana na polisi, na wakati mwingine inaanza mapema asubuhi, watu wanakimbizana, ikifika masaa fulani watu wamechoka. Kazi ya footmen ilikuwa ni wakimbizane na wachokeshe adui, so that wakati maadui wamechoka, sasa hapo ndipo masaa wale wako kwa mafarasi walio na silaha wanakuja kwa ajili ya kuwashambulia. Na sometimes in life ni mfano Mungu alikuwa anawaambia ya kwamba mambo yale mnaoshughulika nayo mengine ni ya kuwachokesha tu kwanza. Kazi ya footmen na mambo mengine yanayokuja kwa maisha yetu is to make you weary, ni kufanye uchoke, ni ikufanye ukose nguvu ya kuendelea kupigana katika vita. Lakini Mungu anawaambia ya kwamba musikubali footmen wawachokeshe. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya footmen kuna wale walio kwa mafarasi. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu one of the strategy of the enemy ni kuachilia mambo ambayo yamelengwa kuleta mtu kudhoofika katika mambo ya imani, mtu kuchoka katika mambo ya kungojea Mungu na kusababisha matumaini ya mtu kuondoka. I have seen people battle with issues katika maisha, na nimeona wale watu wengi walioshindwa hawakushindwa kwa sababu hawakuweza kupigana. Wale watu wengi waliolemewa hawakulemewa kwa sababu hawakuwa na uwezo wa kushinda, lakini walishindwa kwa sababu hawakuwa na nguvu ya kuendelea kupigana katikati ya vita. Ukisoma Proverbs chapter number 24 verse number 10 inasema, if you faint in the day of adversity. Kuna siku kama hiyo, Biblia inasema the day of adversity, siku ya taabu. Ati ukizimia siku ya taabu, si kwa sababu ati maadui wako na nguvu kukuliko, lakini inasema ukizimia siku ya taabu ni kwa sababu nguvu yako ni kidogo. So many people are defeated in life because of strength. Wanalack nguvu ya kiroho ya kuwawezesha kushindana na kile ambacho kinachopigana kinyume chao. Kuna maandiko naipenda sana, and it is a very very big encouragement kwa mtu anayesikia kama hawezi kuendelea, anayesikia kama nachoka. Isaiah chapter number 37.
Isaiah chapter number 37 verse number 3. Ama nianze verse number 1. And so it was when King Hezekiah heard it that he tore his clothes, covered himself with sackcloth, and went into the house of the Lord. Then he sent Eliakim, who was over the household, Shebna the scribe, and the elders of the priests covered with sackcloth to Isaiah the prophet, the son of Amos. And they said to him, Thus saith Hezekiah, this day is a day of trouble and rebuke and blasphemy. For the children have come to birth, but there is no strength to bring them forth. Ni wa mahali hawa watu wa Mungu walikuwa kwa shida. Trouble has always been there. And men and women of God have always gone through trouble. Lakini habari nzuri ni kwamba kila wakati shida ilipokuwa, walipojua kile wanapopaswa kufanya, God always delivered them out of the trouble. Na hapa watu hawa wa Mungu walikuwa katika shida, and the Bible says their enemy was very loud. Sennacherib alikuwa ameinua sauti akaongea mambo kuwatisha wana wa Mungu hawa. And in fact maandiko inasema akaanza kuwaambia kwamba hawawezi wakashindana naye, akitoa mifano ya mataifa ambayo amepigana na wao na akawashinda. Every battle is defeatable. Kila vita unayoiona inakuja kwako is defeatable. Unaweza ukaishinda. Inategemea tu na mahali umesimamia. But every battle is defeatable. Akajigamba, akajisifu na akajiinua. Lakini napenda reaction ya watu hawa. Maandiko inasemaje? Inasema Mfalme Hezekiah aliposikia ya kwamba kuna mambo yameandaliwa na vile huyo Sennacherib ameongea, akatumana kwa Isaia nabii mtumishi wa Mungu, akasema tuko katika dhiki, tuko katika shida na tunangependa utuombee kwa Mungu. He called on God. Na alipoenda kwa Mungu, maandiko yanasemaje? Inasema verse number 3, na they said to him, thus saith Hezekiah, ya kwamba ni siku ya taabu na ni dhiki. Lakini problem ilikuwa ni kwamba anasema watoto wamefika mahali pa kuzaliwa, lakini hatuna nguvu ya kuzaa. The problem is not always what is confronting your life. The problem ni kwamba wakati mwingine hatuna nguvu ya kutosha, nguvu ya kutosha ya kusababisha kile tunastahili kuona itokee. When you lack strength, unaweza ukashindwa kubring forth kile ambacho kinachostahili kuzaliwa. Na nguvu hii ninayoongelea ni nguvu ya kiroho inayoweza ikakusaidia kushinda mambo yale yanayokuja katika maisha yako. And area moja muhimu sana ambapo mtu anastahili kuiangalia sana ni wakati issues zinapokuja kwa maisha yako. Elewa kwamba issues zinakuja number one kwa ajili ya kuattack faith yako. Number two, issues zinakuja kwa sababu ya kucontradict neno la Mungu alilolisema kwa ajili ya maisha yako. Kuna mambo Mungu amesema kwa neno lake kuhusu maisha yako, lakini adui huja kutaka kucontradict hiyo. Na if it is true ya kwamba Mungu anaokoa watu kutoka kwa changamoto, and that is the truth, kwa nini watu wengi ambapo wanaweza wakapitia shida na wasitoke kwa shida zao? Ni kwa sababu watu wengi hawajui how to combat the enemy in the times of trouble. My assignment today, ninapoongea na wewe, number one, ni kukuonesha kwamba we serve a God ambaye anaweza akakupatia uwezo wa kushinda hali yoyote inayokuja kwa maisha yako. Number two, Ni kukuonesha jinsi ya vile unavyoweza ukashinda issue zile zinazokuja kwa maisha yako. Knowing alone ya kwamba Mungu anaweza akaokoa is not enough. Hapana, unastahili pia kujua what to do wakati mambo inapokuja kwa maisha yako. Na leo hii nataka niongee kuhusu overcoming the issues of life. Issues will come, issues will go. Lakini baada ya issue kuondoka, swali ni kwamba will you remain standing? Na kubaki kwako ukiwa umesimama itategemea na vile ambavyo ulishughulikia hayo mambo yaliyokuja kwa maisha yako. And I want to nataka nisome habari ya mama moja in the Bible ambaye she had issues in life. And her issues zilimpeleka miaka mingi akibattle na hizo issues, lakini mwisho wake alishinda. We want to learn from the Bible some of the principles alizotumia kushinda na kuovercome the issues she had in life. Is a story inayojulikana sana kwa Bible, kitabu cha Mark chapter number 5 verse number 25. I believe this will be a blessing to you. This will help you as we study the Word of God. Mark chapter number 5 verse number 25. I have limited time and I have to rush because kuna mambo hiyo ya curfew and we want to be on the right side of the law. Lakini Mark chapter number 5 verse 25 inasema, "Now a certain woman had a flow of blood for 12 years." Tafsiri zingine zinasema she had an issue of blood and had suffered many things from many physicians. She had spent all that she had and was not bettered, but rather grew worse. When she heard about Jesus, she came behind him in the crowd and touched his garment. For she said, "If only I may touch his clothes, I shall be made well." Immediately the fountain of her blood was dried up, and she felt in her body that she was healed of the affliction. And Jesus, immediately knowing in himself that the power had gone out from him, turned around in the crowd and said, "Who touched my clothes?" But his disciples said to him, "You see the multitude thronging you, and you say, 'Who touched me?'" Verse number 33. But the woman, fearing and trembling, knowing what had happened to her, came and fell down before him and told him the whole truth. Now, number one, let it be established that every problem is defeatable. Hakuna shida ambayo haina mwisho, na kila shida iko na jawabu, na Mungu ako na suluhisho kwa kila issue ya maisha. Na nimekuelezea what fails people katika shida ni kwamba hawana strength ya kutosha kushinda shida zao. Number two ni kwamba watu wengi wakiwa kwa shida hawajui what to do. As we are right now, maandiko yanasema 1 Corinthians 10 verse number 13 ya kwamba pamoja na jaribu Mungu ni mwaminifu, huacha na mlango, mlango wa kutorokea. There is always a way out from God. No matter vile mambo inaweza kawa imefungwa njia. Wana wa Israeli walifungiwa njia, walifika bahari ya Sham, there was no way out humanly speaking, na in fact waliona kifo, lakini in the midst of that all, maandiko yanasema Mungu tayari alijua there is a way out. Kuna mlango Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili ya kuwatoa. Even now as I speak, wherever you are watching me from, nataka ujue there is a way out. We are not going to die in this pandemic. No, not wale wameokoka. No. God has a system to preserve wale watu ambao ni watumishi wake. Maandiko yanasema Malachi chapter number 3 ya kwamba nitaweka tofauti katikati ya wale wanaonitumikia na wale watu wengine. If you are in Christ Jesus na umeokoka, there is a system kwa Mungu, system ya preservation. You remember in Egypt, maandiko yanasema watu walikufa usiku ule, lakini kuna watu wa Mungu walikuwa preserved. Walikuwa ndani ya nyumba mahali kulikuwa kumepakwa damu, na kwa sababu ya hiyo they were preserved. Not even once. Kuna wakati maandiko yanasema kulikuwa na giza the whole nation, lakini Goshen, Mahali wana wa Mungu walikuwa, there was a preservation. So nataka niondoe kwanza fear kwako, niondoe hiyo hofu ya mabaya, especially kama unamjua Mungu. Mungu anasema ya kwamba no evil shall befall you. Yes, hakuna. Amini neno la Mungu, maana haliwezi likabadilika. Na leo nitakufundisha what to do katika season kama hii. Ni nini unaweza ukafanya? Huyu mwanamke ambaye tumesoma habari zake ni mwanamke ambaye tunaweza tukajifundisha mambo mengi kuhusu maisha yake, because she had an issue, na hii issue ambayo alikuwa nayo ni issue ambayo ilidefy madaktari. Alienda kwa matibabu, alitafuta, ilidefy nguvu na uwezo wa fedha. Alikuwa na pesa na akagharamika kama mwanadamu, lakini hakupata jawabu. Ni issue ambayo ilianza kama mchezo na ikaendelea ikikuwa mbaya. Kuna mambo yakiachwa yasiposhughulikiwa yana uwezo wa kuleta madhara makubwa kwa maisha yetu. Kuna mambo usipoyashughulikia, kuna uwezekano ya kwamba yakageuka yakawa mambo mazito. Naamini ilianza kama mchezo, ilianza kama kitu ndogo tu, lakini as time went by ikawa a major concern kwa maisha yake. Na hii shida number one ilifanya aka lose identity yake, hatujui jina yake. Kuna shida zikikuja kwa maisha ya watu, inatoa heshima yako, jina lako linaharibika, watu wanakuita na shida ile uko nayo. Like this woman, tunamjua na shida yake as a woman who had an issue of blood. Lakini nashukuru kwa sababu hakukaa tu chini kuangalia mambo ikiendelea kwa maisha yake. Alijaribu kama mwanadamu, akaenda kila mahali na akatafuta suluhisho, lakini there was no solution kutoka kwa maeneo yote alikwenda, hakukupatikana jawabu. Lakini this did not dampen her spirit. Nataka ujue hivi, mtumishi wa Mungu, wherever you're watching me from, yale mambo hayana suluhisho kwa wanadamu, yako na suluhisho kwa Mungu. Maandiko yanasema, for with God all things are possible. Yale yamekosa solution kwa watu. Nasikia my spirit is fired up kwa ajili ya kuhubiri leo, lakini nasikia tu niongee na wewe because sometimes mambo inaweza ikakusukuma kwa kona na ushindwe kuona mlango mahali Mungu anaweza akakutorokea. Lakini keep your hope alive. Usikubali matumaini yako ikauliwa. No, usikubali. Usikubali hali yoyote na ukuja kwako iondoe matumaini yako. She kept hoping. She kept her hope alive. Aliishi akifikiria, akijua hii kitu hata kama iliua wengine, I believe, alisema ndani yake, hii sio ndio itakayoniua. That is my belief. Maana miaka 12 kwa shida moja, lazima kuna kitu kilikuwa kinamsaidia kuishi a day after the other. Lazima uwe na hope kwa maisha yako. Maandiko yanasema there is a hope ya kwamba hata mti uliokatwa unaweza ukachanua tena. Matumaini. Aliishi na matumaini akijua there will be a solution one day. It may not be today, lakini alijua one day nitaamuka na hii shida haitakuweko tena. So the Bible says ya kwamba alisumbuka, the issue persisted, na akawa na hali ambayo ni kama alibaki peke yake. Lakini one day, this is what happens kwa watu ambao wanaweka matumaini yao kwa Mungu. Every child of God has a day, siku ambayo Mungu hufungua faili yake kwa ajili ya kumkumbuka. Watu wanaweza wakakusahau, watu wanaweza wasikukumbuke, but every covenant child of God has a day, his or her day, siku ambayo Mungu akiwa mbinguni anafunguanga faili ya mtu na anasema this is the time of remembrance. And I pray that God may remember us. Najua watu wanaomba, najua kuna kilio cha watu wengi na watu wengine wanajiuliza kutakuwaje. Nataka nikuelezee kulingana na neno la Mungu inasema, waambieni wenye haki ya kwamba itakuwa heri. It shall be well with the righteous. I believe that, ya kwamba wenye haki watakuwa heri. Naamini ndani yangu ya kwamba Mungu atawafungulia watu wake mlango itakaowawezesha kuondoka kwa hali hii, kama vile Shadrach, Meshach na Abednego walitoka kwa moto mkali, wenye kuwatupa walikufa, lakini wao Mungu aliwahifadhi. In fact, maandiko yanasema hata harufu ya moshi haikuwa kwao. We are standing with the nations of the world kule ambako watu wanakufa, we are praying for them, na hata kwa nchi yetu wale wako wagonjwa, we are really praying. Hatutaki kupoteza mtu. We are asking the mercies of God kusimama na wao, and that is why we need to be strong as a people, tuweze kushikana pamoja. This is a common enemy, haijui nani ni nani, we must fight it together. Bwana asifiwe, haleluya. Now kuna mambo ambayo principles ambazo zinaweza zikakusaidia tunazoziona kwa huyu mama alizozitumia kwa ajili ya kutoka kwa hii shida. Naamini kwamba they are applicable even today na tunaweza zikatusaidia. Number one, ndiye aweze kushinda hii hali ambayo wako nayo, na vile vile uweze na mimi kushinda hali ile ambayo tuko nayo. Every problem inayokuja kwako, approach the problem with the right attitude. Approach the problem with the right attitude. Right attitude ni kwamba learn to keep your cool. Every time you panic, every time unaanza kukua na complain na murmuring, wakati wowote unaanza manunguniko, unaanza kulalamika, every time you do that, you lose your cool in the battle. You lose the battle. Alikuwa na uwezo huyu mama wa kusema it is over. Imagine after 12 years ya kutokwa na damu, bado hakuna nguvu ya kwenda kwa mikutano, ya kwenda kwa ibada. She kept her cool, maintained the right attitude. Nimewahi kwenda hospitalini kuombea watu. Mara nyingi wale watu tunawaombea na wanaongea mambo ya kushindwa, wanaona haiwezekani, most of them don't survive. Lakini wale unaona wako na right attitude, wanasema najua hii itaisha, najua Mungu atanisaidia, most of them they recover. Maintain the right attitude. Wakati shida iko, wacha manunguniko, wacha complain, maintain the right attitude. Hallelujah. Make sure ya kwamba you have the right attitude, ya kwamba hii itaisha, haitaendelea, hii haitakaa miaka yote, Mungu atanitoa kwa hii. That is the attitude nataka umaintain. Hello, Bwana Yesu asifiwe. I hope tuko pamoja. Amen. Number two, after maintaining the right attitude, maandiko yanasema the woman heard. Is the sound okay? Are we okay? Number two, maandiko yanasema the woman heard, alisikia habari tofauti na zile habari amekuwa akisikiliza. Alisikia habari ya matumaini. Whenever you are in a problem or a challenge, make sure ya kwamba be careful about what you hear. Be careful about what you hear. Hear the right things. Sikia mambo ya sawa. Usikubali habari ya hofu. Usikubali habari ya vitisho. Make sure kwamba you hear the right things. Nimesikitishwa na mambo ninayosikia sasa. Habari nyingi ya hofu, network zote zinaongea hofu. Make sure ya kwamba unasikia the right things. Don't allow the enemy to amplify shida kwa masikio yako. Don't allow the enemy to amplify shida kwa maisha yako. Wanaweza wakawa ni marafiki, Wanaweza wakawa ni watu wa karibu na wewe, wanaweza wakawa ni madaktari, napenda kazi wanayofanya. Lakini pamoja na hiyo, nataka ujue ya kwamba jifundishe kusikia the right things. Allow maneno ya imani, usikubali maneno ya fear. Bwana asifiwe. Number 3, maandiko inasema she press on. Kupress on ni kwamba hakukubali setbacks imuzuie. Hakukubali. She press on. Licha ya shida alisukumana na hali. Hakukubali kufia shida yake. And God was faithful. Aliingia kwa uponyaji wake by pressing on. Hakukaa nyumbani, alitafuta msaada na mwisho wake Mungu akampatia jawabu. Number 3, maandiko inasema she said to herself, alijiambia, akaongea na maisha yake. Naamini alisema, sitaki kujua kile watu wanasema, nataka nijue tu kile Mungu anasema. Na huenda kwake alijua, na hii ni kitu nastahili kujua. Whatever you say in the times of trouble or otherwise will determine the outcome ya mambo unayopata kwa maisha yako. Say the right things. Wacha kuongea nitakufa, ikiwa hivi nitafanyaje. She said to herself, alijiambia mwenyewe, akaongea akasema, najua nikienda nitapata uponyaji. Na ya mwisho, when you are battling issues of life, chukua hatua, take action, na naamini Mungu atakusaidia. Asante. Kuna mvua huko kunanyesha na labda hutanipata vizuri, lakini nataka nikuambie hata katika jambo hili Mungu atatuonekania. Mungu wa mbinguni asimame na maisha yako, na Mungu wa mbinguni aweze kukutetea. Mungu asimame, asiruhusu mabaya yakaribie maisha yako, na asikubali mabaya yakaribie malango yako. Na kunyoshea mkono nikikuombea upate amani unaotoka kwa Mungu hata katika wakati kama huu. Roho yako isiwe na hofu. Elewa kwamba Mungu ako tayari kusimama na maisha yako. Naongea nikimalizia, every battle in life is defeatable, na hii tutashinda kwa jina la Yesu Kristo. God will fight for us, atasimama na sisi. Nataka nikuambie ya mwisho ya kwamba hata katika majira haya ibada yako na Mungu isiende chini. Ibada yako na nafasi yako ya ibada isiteremuke chini. Be connected to the altar of God. Madhabahu ile ambayo unaabudia, make sure kwamba umejiunganisha na hayo madhabahu. Kuna mtego ambayo sasa hivi ni mtego kwa maisha ya watu wengi, mtego wa kutopata nafasi hata ya kuomba, mtego wa kutopata nafasi ya kuabudu Mungu, na hata mtego watu wengi watakosa nafasi hata ya kumtolea Mungu dhabihu zao na sadaka zao. Make sure ya kwamba ibada yako na Mungu haijakuwa interfered with. Hakikisha kwamba you are connected na madhabahu ya Mungu kupitia dhabihu zako, sadaka zako. Tumia kuhani wako sadaka, jiunganishe na hiyo, maana madhabahu yako ikiwa empty, basi kuna mlango utakuwa umebaki wazi. Naamini kwamba hautaenda chini, utaenda juu ukijua kumaintain ibada zako. Mungu akubariki na Mungu asimame na wewe. Na kuaga nikisema God will protect you. Let me pray. Father, in the name of Jesus, nanyosha mkono huu nikinena amani, amani itokayo kwako kwa maisha ya watumishi wako. Bariki maisha yao. Simama Mungu, watetee, uwapiganie Mungu. Kila mmoja wao aliyejiunganisha Mungu na matangazo haya, I pray Lord, by thy spirit uwafunike in the name of Jesus Christ. Linda mipaka yao na anga yao. I invoke the speaking voice of the blood of Jesus iweze kuwazunguka. Pokeeni amani, mulindwe, muwe na wakati mzuri.
Tutakutana kesho. God bless you. I love you. Shalom. Amen. Hallelujah.